Moja kati ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ikionyesha jamaa akiwa anagombaniana mwanamke na akimuonyesha moja kati ya watu bunduki au bastola ambayo imekuwa ikionyesha kwamba inaleta uhatari zaidi, na kila mtu amekuwa akizungumza huko kwenye mitandao ya kijamii na taarifa hii imekuwa ikisambaa zaidi, licha ya walio wengi pia kuonyesha kwamba wakiendelea kumtaja huyu mtu ambaye amekuwa akihusika kwa namna moja ama nyingine kwenye hili tukio. Hasa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linamshikilia Derrick Junior mwenye umri wa miaka 36 mkazi wa Salasala Kinondoni kwa tuhuma za kumjeruhi na kumtishia kwa silaha, tukio lililotokea tarehe 27 mwezi wa 10 2024 saa 12:30 asubuhi maeneo ya Masaki 1245 Night Club Kinondoni, ambapo mtuhumiwa alimjeruhi Juliana Bunjuru kwa kumpiga na kitako cha bastola, pia kumjeruhi sehemu ya jicho na pua. Akizungumza na waandishi wa habari leo Oktoba 28, 2024, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Muliro amesema kuwa kitendo hicho hakikubaliki na ni kinyume na sheria, na jeshi la polisi kwa kushirikiana na ofisi ya taifa ya mashtaka linakamilisha utaratibu wa kisheria ili mtuhumiwa aweze kufikishwa katika vyombo vingine vya kisheria haraka iwezekanavyo, huku akiongeza kuwa kijana aliyejeruhiwa anaendelea vizuri na matibabu. Jeshi la polisi limetoa wito kwa wananchi kuwa halitasita kumchukulia hatua mtu yoyote anayemiliki silaha atakayebainika kufanya matendo ambayo ni kinyume cha sheria, kanuni na taratibu zinazoainisha katika kibali chake cha kumiliki silaha. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea, na nikikusomea komenti za wadau mbalimbali hapa, mtu anasema weka ndani watuhumiwa na wanaotumia silaha. Mwingine anasema kazi nzuri sana, amefanya jambo zuri kabisa, hatua kali zichukuliwe. Mwingine anasema bora ilikuwa ni mfyatulia aliyepona, nimerekodi nikajua tayari kozi nimetoa kabisa, sikutaka kuona mwisho upoje. Mwingine anasema kamanda sio mtu wa masihara kabisa. Mwingine anasema kamatwa nyongwe kabisa mchana peupe uwanja wa taifa haraka sana. Mwingine anasema da silaha kwani bei gani? Ndio mwingine anasema dogo naye kazingua, unapigwaje na mwanaume mweupe? Mwingine anasema alipewa ya kwenda klabu au vipi? Kwa maoni yamekuwa ni hayo, licha ya kila mmoja ameonyesha kwamba kuendelea kutoa maoni yake kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.